Yewe, raha ya mechi goli.
Goli.
Yaani wewe cheza papatuka unavyofanya, ila raha ya mechi goli.
Shida ilikuwa wapi katika mechi zote mbili mnyama kwenda matuta bila goli lolote?
Tumeamua
Ni maamuzi.
tukutane kwenye ligi. Tushachukua ngao ya jamii, tunaenda kwenye ligi. Yaani safari hii tunawabadilikia badilikia. Yaani kuna wakati wanakuja wanakataa, wanakuja wanakataa. Leo tumewaachia wao wacheze mpira. Watembee na ile kauli kufungwa utafungwa ila chenga twawala. Yaani sasa hivi mtafute shabiki wa Yanga, anakuambia kufungwa tumefungwa ila chenga tumewapiga. Ila raha ya mechi goli shehe.
Kwa kikosi hiki unaamini una mafanikio makubwa msimu huu katika mashindano?
Kikosi cha bilioni 3, bilioni 3. Hatuwezi tukafungwa na kikosi cha 350,000.
Simba hiyo.
Simba mfalme wa nyika, bingwa wa ngao ya jamii, tumemfunga Yanga. Yaani kuna kufunga afu kuna kumfunga Yanga.
Lipi la kunena kuelekea mashindano ya kimataifa? Mna takribani mwezi mmoja wa maandalizi kabla ya kumenyana kutafuta tiketi ya kuingia makundi.
Nafikiri tumesajili wachezaji, target yetu kubwa ni kwenye mashindano ya kimataifa. Huku kwenye ligi huku tutamalizana tu mdogo mdogo, mdogo mdogo. Yeah, kwa hiyo tumesajili wachezaji wenye viwango, wachezaji bora, wachezaji ambao wazuri. Kwa hiyo target yetu sisi ni kwenye mashindano ya kimataifa. Simba siku zote tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa, of course kwenye klabu bingwa tunaishia robo finali. So target yetu ya msimu huu ni kufika hatua ya nusu finali. Lakini pia sisi ndio timu pekee ambayo tunashiriki mashindano ya Super League. Super
Ukanda wa Afrika Mashariki ama kutoka Tanzania?
kutoka Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, na siku zote ukiwa mwanaume ndio unapewa majukumu makubwa, ukiwa mvulana huwezi kupewa majukumu makubwa. Sawa sawa?
Hapo kimaanisha nini?
Kuna wavulana afu kuna wanaume. Kwa hiyo mwanaume kapewa majukumu makubwa, afu wavulana wanadili na vitu vidogo vidogo.
Utofauti wenu ambao unauona rasmi katika msimu huu na timu zingine upo wapi? Ndio.
Tofauti na misimu mingine.
Ndio.
Safari tumesajili wachezaji wazuri. Tumecheza mechi leo, mechi ilikuwa tough sana. Kuna upande wa perform ndugu zetu walicheza sana mpira. Yeye hilo sio la kupinga, lakini mwisho wa siku tumewafunga.
Ni kweli noma yele, ndo maana leo Yanga ameshindwa kutumia nafasi alizozitengeneza.
Leo hata angekuwepo Cristiano Ronaldo, Yanga walikuwa hawatoki kwenye ardhi ya Tanga. Sawa sawa? Yaani Yanga atamfunga Simba sehemu nyingine. Sili. Yaani Yanga alitakiwa afungwe leo.
Unadhani ni mapema maji na mafuta kujitenga?
Bado tukutane kwenye ligi. Timu zote zimesajili kuanzia Singida Big Stars tu Azam FC, Yanga wenyewe ambao tumewafunga leo na sisi wenyewe. Kwa hiyo timu zimesajili na timu nyingine kama Mtibwa na Mungo, timu zimesajili na ligi safari hii itakuwa ngumu sana. Ile ganda la ndizi hakuna. Kila mtu apambane na hali yake.
Shukran sana.
Mmelizika?
Mimi nimeridhika.
Uliza swali, uliza swali.
Nimeona ukuta wa Yeriko.
Waafu wako wawili kwa mmoja, mnalijua hilo?
Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba chunguzeni vizuri. Wewe unamuonaje yule? Ni wawili kwa mmoja kaka. Kwa hiyo TFF wafanye namna ya kufanya utafiti kuhusiana na ukuta wa Yeriko. Sio ukuta wa Yeriko, lile beki la boli kaka. Yule kaka anakaba mpaka dua. Yaani wewe unasema dua anakukaba. Yule ndo Sheva Fondo Malone, ukuta wa Yeriko. Hivi kuna mtu alikuwa anaulizia, umemsikia shabiki wote wa Simba namuulizia Inonga. Anaitwa jitu la Mtumba. Kennedy Wilson Juma. Unalipata Simba tu hilo jitu. Yeye acheki na mtu, yeye ni kazi kazi.
Yule Alisali jamani. Umemuona vizuri?
Sio alisali mtu, sema mdaka mabomu.
Eh? Kwa kwenu
Mishale na Osmani wa Osman Bey.
Usman Bey.
Osman Bey anadaka mishale kabisa, anadaka kabisa hivi na imdhuru. Uja hakuna binadamu ambaye alishawahi kudaka bomu. Umenielewa? Kwa hiyo huyu ni Ali Salimu mdaka mabomu.
Unajivuniaje sana wana Simba kuwa na bwana mdogo?
Tuna raha leo, yani leo ni raha. Yani leo ni raha. Kwa hiyo najaribu kule watu wanipigie simu leo ni kwenda kulewa.
Na umevaa viatu
Mbona umevua viatu?
Nimevua viatu raha. Hapo kuna neno.
vinalemea.
Jamani nini?
Wananchi hao.
Yaani
Wananchi.
Mtu.